Christ Ambassador Students Fellowship in Tanzania, moja wa wanafunzi waliokoka Tanzania. Christ Ambassador Students Fellowship in Tanzania, moja wa wanafunzi waliokoka Tanzania. CASFETA, CASFETA.
Ni kwa neema yako Bwana ulitupa maono haya, ni kwa neema yako Mwokozi tunajenga CASFETA.
Ni kwa neema, ni kwa neema yako Bwana. Oh.
Oh, oh, oh. Ni kwa neema Baba, ni kwa neema Mwokozi, oh, tunajenga. Oh, ni kwa neema ulitupa Baba, oh, ni kwa neema yako tunajenga. Oh, ni kwa neema ulitupa Baba, oh, maono haya tunajenga.
Hii hapa tunachoma, ndio tunampiga shetani.
Ni wenyewe
Biblia si unaenda haraka sana.
wanasema shetani.
Hii hapa ni kinga ya mtu aliyojiwekea, lakini ndiye aliyejidai kwamba hataivua, lakini baada ya kuivua akaanza kuidai. Lakini kwa sasa hivi tunaichoma, tunaiharibu, maana tumeona haina kazi tena, na Yesu ameshaiharibu kabisa.
Haziungui?
Kuna lolote tena juu ya hii hirizi, tunaiteketeza. Hakuna ambacho kitasimama juu ya madhabahu hii ya uganga. Uharibifu mpaka sasa hivi umeshatokea kwa Ibilisi. Mungu ameshakwisha kuachilia.
Mbona haziungui sasa?
Ngoja ongeze majani.
Mbona haziungui?
Lete tena la kupulizia ile ilifunika.
Tungeweka hata mshumaa. Eti na Maria Mungu.
Kiberiti.
Tungeweka kiberiti.
Kiberiti lete. Lete kiberiti mtumishi. Tuchome haraka. Ibilisi hana hataki mapema. Kwa kidogo basi mtumishi. Ehe. Imeshaharibika. Imeshaharibika hirizi. Na tunajua wote wanaoitegemea watakuja kwa Bwana. Hata kama usipokuja leo, lakini siku zijazo lazima waokoke. Maana lazima ataokoka mmoja baada ya mwingine. Alikuwa ni binti ambaye alikuwa amevalishwa hii, lakini baada ya hapo ikawa imekatika na tukaikata bila yeye kujua. Lakini mpaka hapo akawa ameokoka, bali alikuja bibi mwingine kudai kwamba anahitaji hii hirizi, maana ni ulinzi na ni ngome, haitakiwi kuchomwa, ni bora ikahamishiwa au ikabaki nyumbani. Hapa tunateketeza, wala hatuna mashaka kabisa,
Mashaka na wacha nitawapiga upofu.
tuna wasiwasi lolote. Mpaka hapa kazi yake imeshaharibika. Ni eneo la hapa la Lusanga, kata ya nini?
Kerenge.
Kerenge.
Kata ya Kerenge, mkoani Tanga, hivyo wilaya ya Korogwe, mkoa wa Tanga.
Wilaya ya Korogwe.
Hivyo tunaharibu kabisa hizi falme.
Ndio rekodi inatosha.
Yesu kusafisha kabisa, imba damu ya Yesu, imba damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usandwa na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani Zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Na zimeshindwa. Haleluya, na nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu za mapepo zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Shangilie Yesu kwa makofi mengi. Amen. Tunamshukuru Mungu maana yote ameyafanya na ameshaharibu kila madhabahu. Hata wengine pia watakapoona lazima watakuja kwa Yesu, watajitenga na uganga, watajitenga na kuonewa na adui, hawatateswa tena na uganga wala uchawi wala namna yote ya mazindiko. Tunamshukuru Mungu kwa yote. Amen.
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 Unipendaye kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye mwovu akinijia. Yesu unipendaye kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye mwovu akinijia. Bwana yafiche
Yafiche ubavuni
ubavuni mwako maisha yangu,
mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni,
nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu,
okoe moyo wangu,
tuseme yafiche
yafiche ubavuni
ubavuni mwako maisha yangu,
mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni,
nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu,
okoe moyo wangu.
Bwana umeniosha moyo moyo
Moyo kwa damu yako,
neema ya kutosha
yapatikana kwako. Nguvu zetu kama wewe Bwana, utupendaye kama wewe Bwana, uwezaye kama wewe Bwana, tunasema hakuna kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Tunaimba hakuna aliye kama wewe, aliye kama wewe, oh, kama wewe Bwana. Unaweza mshangilia Yesu kwa makofi na vigelegele.
Mwambie umependeza, ni shauri ya Yesu. Kama anaonyesha furaha, mchapie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niwakaribisha ambao wapunge mkono ambao ni mara ya kwanza kusali. Hiyo ni hatua ya Kwanza, hatua ya pili utasimama, utatusalimia na utatuambia Mungu amekutendea nini mpaka sasa toka tumeanza mkutano.
Hallelujah.
Unayenipungia mkono ambaye ni mgeni mara ya kwanza, utasimama kwa ujasiri, muwe huru. Hapa tuna raha, hakuna vita, hapa ni starehe. Kwa Yesu tuna raha. Unaruhusiwa kusimama juu, halafu tutakupa mic, utatusalimia, utataja jina lako, halafu utatuambia Mungu amekutendea.
Bwana asifiwe sana. Kwa jina naitwa Caroline Maiko. Nampenda Yesu. Amen.
Kwa jina naitwa Bisura Adamu Sheoza. Nampenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hapa nimekuja, masikio hayasikii vizuri, alafu macho hayaoni, kifua pia kinauma. Ndiyo maombi yangu ninayotaka niombewe hapa.
Hallelujah. Yesu makofi. Bibi ni mjasiri.
Saidi, nampenda Bwana Yesu.
Amen. Ndio katikati mwenye batiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Apewe sifa. Amen. Naitwa Julius, napenda Yesu.
Amen.
Kwa jina naitwa Zaria Swale, nampenda Yesu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Amina Swalehe Kirua, nampenda sana Yesu.
Hallelujah.
Kwa jina naitwa Mwanaa Ramadhani Waziri, nampenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lukia Sefu, nampenda Yesu.
Nampenda Yesu.
Kwa majina naitwa Muda Ramadhani.
Nimeokoka na mpenda Yesu. Nawapenda na watu wa Korogwe, Mungu awabariki.
Naitwa Joyce Ali, nimeokoka nampenda Yesu.
Kwa jina naitwa Mariamu Abedi, nampenda Yesu kwa moyo mmoja.
Shangilia Yesu kwa ajili ya Mariamu Abedi.
Bwana Yesu asifiwe. Zaina Rashidi, nampenda Bwana Yesu asifiwe.
Wamekamilika wote.
Kwa jina naitwa Amina Ali, nampenda Yesu.
Nawashukuru wote kwa kuwepo mahali hapa na ni sehemu sahihi, lakini nilitamani kusikia mnasema mmejitambulisha, lakini nilitamani kusikia kwamba nilikuwa mgonjwa au nilikuwa naota ndoto mbaya. Siku saizi baada ya kuokoka maisha yangu yamekuwa hivi. Mungu awabariki sana.
Ndio utaratibu mzuri kabisa ili tuweze kusikilizana. Tunaenda kupasha kwa ajili ya wageni. Ufuatishe, unaniangalia huku niliko. Niangalie mimi, wewe upige, nikigonga na wewe unapiga kofi. Pasha kwanza. Pasha kwanza, bado umepata 0 ya 100 wewe. Pasha, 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 pasha. Nikuone kila mtu anapasha hapo mpaka usikie mafuta yakiisha, unaniambia yameanza kuisha kwenye mikono, kwamba rosheni imekauka tayari. Pasha, pasha, imelainika. Haya, nakupeleka nikigonga mara moja naona gonga. Twende. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Wageni wote tunawakaribisha nyumbani mwa Bwana. Amina. Amen. Hiyo salamu mliyosema Bwana Yesu asifiwe ndio salamu inayotumika kuanzia leo. Asalamu alaykum umeisahau.
Yaani wewe ukiona ni Muislamu mwambie Bwana Yesu asifiwe. Akikushangaa na wewe mshangae, alafu uendelee mbele.
Twende. Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu, ainuliwe. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ainuliwe, ainuliwe. Apewe sifa Mungu wetu leo, apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe sifa. E Baba, Baba pokea sifa. Oh, Bwana twakuinua Yesu, pokea sifa. Oh, pokea sifa, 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 Bwana pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Eh, haleluya, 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 haleluya. Tunamwimbia nani? Tunamwimbia nani? Rafiki yetu ni nani? Rafiki imba, mimi nitaimba, mimi nitaimba, mimi nitasifu, mimi nitasifu, mimi nitasifu, nitasifu, mimi nitaruka, nitaruka juu, ruka kama tai, nikiwa na Yesu, nitaruka ruka, ruka majaribu, ruka na magonjwa, ruka na masikini, mimi nitaruka, nitakwenda juu, nitakwenda juu, juu kama tai, sisi tutaimba, sisi tutaimba, nyimbo za ushindi, nyimbo za ushindi, ushindi wa Bwana Yesu. Oh, imba, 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 imba. Baba niguse, niguse, ukinigusa wewe moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu.
Mungu. Na yale maneno utakapopokea katika moyo wako, Mungu atafanya kitu kupitia maneno ya Mungu, maneno ya mtumishi wake, na maneno hayo yataleta ukombozi na uponyaji katika nafsi yako. Sema amina. Yale matatizo ambayo unayo katika mwili wako, ile shida ambayo unayo, ili Mungu afanye kitu, maneno yake uyapokee. Na Mungu anaangalia mahali palipo na maneno yake, ndipo ambapo Mungu anaonyesha mkono wake ili akutendee haja ya moyo wako. Jina Bwana libarikiwe sana. Naomba ufunike macho yako. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako na libarikiwe Bwana. Tazama wewe ni Mungu, hapana mwingine duniani na mbinguni, bali ni wewe pekee Mwenye kujawa na rehema na fadhili, tazama saa hii na muda huu Bwana, tuko mbele zako, tunahitaji msaada wako Bwana, tunahitaji neema yako. Tazama mtumwa wako Bwana anayekwenda kusimama mbele ya watu wako Bwana uliowaita kwa jina lako na kwa utukufu wako Bwana, atakaposimama mtumishi wako, ee Mungu, naomba asionekane yeye, bali ukaonekane wewe, ili watu wako Bwana wapate kupokea, wapate kuponya kwa utukufu wa jina lako Bwana, wapate kuokolewa katika roho ya maangamizi na mateso. Ee Mungu, namwachilia mbele zako Bwana, naomba umfunike kwa damu yako ya thamani, naomba umtumie kama chombo chako Bwana, ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, tuseme ameni. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Na wanachuo kutoka Arusha leo hii katika mji wa Korogwe Lusanga. Haleluya.
Amina.
Kuna watu wamekaa wakisema hawa watu imekuwa nini au ni nini hasa wameleta ujumbe gani? Lakini kuna watu mmesikia sauti hii, mmepokea taarifa hizi na mmeamini kwa kusikia. Maana imani inajengwa na kusikia kile ulichokisikia, ambapo ni katika neno la Kristo. Haleluya. Warumi 10:17. Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo nakufundisha kwamba ulivyosikia hujasikia vibaya, umesikia vema. Sema amen. Kwamba nimekubali kumfuata Yesu ili niweze kuwa na maisha ya aina yake, nitoke katika vifungo na mateso ambayo yalikuwa sijui hata hatima yangu ni nini. Haleluya. Basi mstari ambao nilikuwa nautafuta ni hapo. Na walipowakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Haleluya.
Amen.
Hao watu waliosema hivi ni watu walikuwa ni wapagani. Hebu sema wapagani. Walikuwa hawaamini, ila walikuwa na miungu yao wanayoiamini na kuitumikia. Lakini waliposikia habari za watumishi wa Mungu wakatambua kwamba hawa watu wamekuja kuvuruga tayari torati zetu, mambo yetu. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba walitambua kwamba ni watumishi wa Mungu.
Amina.
Kitu cha kwanza, kama ambavyo tunafahamika, haleluya, tunajulikana, usijifiche.
Amen.
Sasa nataka nikuingize kwenye hii neema ili na wewe uwe mpindua ulimwengu kwa kutambua kitu ambacho ulikuwa hukijui. Sema amen. Yes, ambatana na mimi sasa. Twende kuziona tabia za wapindua ulimwengu. Ziko tabia za wapindua ulimwengu, watu wanaofanya mageuzi katika eneo ili waweze kufurahia matokeo na waweze kufurahia maisha yao. Shetani ni wivu wa maendeleo ya mwanadamu.
Amina.
Lakini Mungu ni mpenzi mwaminifu katika kuona na kufurahia maendeleo ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Lakini shetani ukivaa vibaya kwake ni mgogoro, ukila vizuri kwake ni mgogoro, ukijenga nyumba nzuri kwake ni mgogoro, ni vita, ni hasira. Lakini Mungu anahitaji tuvae vizuri, tupendeze, tuwe na afya njema. Haleluya. Sasa ziko tabia ukizifahamu hizi zitakuingiza kutambua kwamba natakiwa nisimame sasa vizuri ili niweze kukidhi maeneo fulani, halafu niyafurahie maisha. Sema ambacho Mungu anaenda kukudhihirishia kupitia wewe, ukoo wako utaenda kuona nguvu na ukombozi wa Bwana. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo huyu Musa alikasirika baada ya kuona watumwa wana wa Israeli waliokuwa wamepelekwa Misri wanateswa, wanatumikishwa kazi za nguvu kama vile ng'ombe na punda unavyoona. Ni binadamu, usiku na mchana ni kazi na fimbo juu. Haleluya.
Amen.
Sasa ni mateso hayo, sio kusudi la Mungu waishi hivyo. Lakini akatambua, akasema sasa nimekuwa mtu mzima, kama ambavyo umeamua wewe kwamba sasa nimeacha mambo ya kitoto, nimetambua natakiwa nimfuate Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo amua moja kufanya kitu ambacho kitaleta mabadiliko katika familia yako, mahali pale shuleni ulipo wewe mwanafunzi. Usikubali kuonewa. Haleluya. Fanya vitu kwa ajili ya watu wengine, hasa katika kutambua kwamba wewe mwajiri wako ni Yesu Kristo, Na iko thawabu baada ya hili. Haleluya. Unapata tumaini la kutambua unapokuwa unafanya vitu vya wengine, kuna wakati hata unakosa nguvu ya kuombea mambo yako, lakini Mungu anakusaidia. Unafaulu, unaona unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi anyway, ngoja nisiulize hilo swali. Tuendelee kidogo. Haleluya. Wakorinto wa kwanza 10:24. Haleluya. Tuone ya 4.
Biblia inasema mtu asitafute faida yake mwenyewe bali ya mwenzake. Kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri.
Inatosha, achia. Mtu asitafute faida yake mwenyewe ila ya mwenzake. Haleluya. Unaona, huyu mchungaji si kwamba hana mashamba ya kulima. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayo, lakini hatafuti faida yake mwenyewe ila anatafuta faida yako. Atakufundisha, atakulea. Haleluya. Atakufundisha, atakulea, halafu atakuelekeza njia ikupasayo kuiendea, halafu twende mbinguni. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Hivi amekutangazia kwenye matangazo, anasema kwamba Jumatano kuna ibada mafundisho kuanzia saa 9. Maana atakufundisha, atakuelekeza ili kwanza wewe upate faida ya kutambua, aha, hivi mimi nimeumbwa ili niwe nani? Mimi nimeumbwa ili niishi maisha aina gani? Atakupa faraja ya kuwa na matumaini katika maisha yako. Haleluya. Kwa sababu hatafuti faida yake mwenyewe. Lakini pia hali kadhalika kwako, ukishapokea huu wokovu, usitafute faida yako peke yako, unapeleka injili na wewe kwa wale ambao bado. Mimi nilikuwa naumwa, lakini nimeombewa, nimempokea Yesu, nimekuwa mtu mzima katika fahamu na nimempata na mbegu nyingine. Hali kadhalika yako matumaini kwako wewe uliyekata tamaa, yako matumaini tena ya kuendelea kuishi na kuona huu uzima ambao Mungu amewatangazia leo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haijalishi watu walikuwa wamekutenga kwa namna gani, lakini yako matumaini. Amini kwamba lakini kwa harufu ya maji utachipuka. Kwa harufu tu. Yaani si kwamba umemwagiliziwa. Hapa tumekuja ndani ya siku ngapi? 6. Tunarudi.
Amen.
Naomba utunze. Usipoteze hili neno. Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu apewe sifa. Haleluya. Mchungaji,
Amen.
usikate tamaa.
Amen.
Kwa harufu tu unaenda kuchipuka tena.
Amen. Amen.
Mungu awabariki. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea leo na watoto wa Lusanga. Kuna binti yetu alikuwa akiongoza sifa hapa, mlimuona wote naamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule pale, kwa maana hiyo watoto wa Lusanga, hebu jifunzeni kwa wale ambao wamekuja kwa ajili yenu. Mungu amewaleta kwa ajili yenu. Yaani Mungu amewaonyesha vile ambavyo anaweza kutengeneza. Anaweza kuwatengeneza ninyi nanyi mkafanana kama hawa waliokuja. Mungu amewaleta mwenyewe ili muwaone ya kwamba kwa Yesu ni pazuri, kwa Yesu hakuna mateso, kwa Yesu pana amani, kwa Yesu pana raha. Sema amina. Kwa hiyo maneno mambo mawili unatakiwa ushikilie. Maneno ya Mungu na vile ambavyo Mungu amekuletea wenzako ambao nao walianza kama wewe. Mungu atusaidie sana. Leo wametoka Arusha wamekuletea Injili. Kwa hiyo ukisimama vizuri na Yesu atakutengeneza, atakusaidia kielimu, utasoma vizuri, utakwenda vioni kama walivyokwenda. Nawe siku nyingine utakwenda katika miji mingine kama wao Mungu alivyowaleta hapa, nanyi mtapelekwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nia kubwa ni kwamba mtu wote akikwambia kwamba achana na kipindi cha maombezi, wewe mwambie kwamba hivi, mimi nataka nifanane na wale ambao walikuja kutoka Arusha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninataka nifanane na wale waliotoka Arusha, maana wametueleza ya kwamba huyu Yesu ambaye tumempokea, walivyomleta huyu Yesu tukampokea, ndiye aliyewasaidia mpaka tukafanana hivi. Na nyie wamama ambao mna watoto wenu, hawa watoto wadogo kama hawa, msikae nyumbani, kwa maana hawa watakuja wenyewe, lakini mkija nyie mnakuja na watoto wenu, waanze kufundishwa maneno ya Mungu akiwa wadogo, wakue.
Huko siku zinazokuja mbele tumepata wanafunzi wanaoweza kwenda katika mataifa mengine ama mikoa mingine. Majaribu msiyakwepe, wala useme kwamba nimeombewa tu lakini bado matatizo yanaendelea. Hapana, vumilia, simama, mvumilie Mungu, simama. Kwa hiyo jana nilikuwa nimetangulia kusema kwamba Jumatano na Ijumaa, lakini kwa watu ambao wana matatizo patakuwa ni mbali sana. Ningeliomba hivi kama ikiwezekana, yani inawezekana kabisa kwa kuwa ni maamuzi. Kuanzia Jumatatu ile jioni ile saa 9 saa 10 ile njooni hapa ili tufundishane neno la Mungu na kuomba.
Nataka tukuombee usiondoke na ugonjwa. Kwa Yesu kuna kila kitu. Uponyaji ni kwa Yesu, neema ni kwa Yesu. Nimesema kama unajua unaumwa usogee huku. Tunaenda kuomba na wewe. Narudia mara ya mwisho. Narudia mara ya mwisho. Kama unajua ni mgonjwa usogee huku. Angalia huko mbele. Wameisha. Yesu anaendelea. Kwa jina la Yesu anaendelea. Ila takataka wewe pepo, chomoka. Ewe pepo unayemtabisha sasa. Tunakualika kwa ajili yake mama huyu. Tena toweka na kuona mahali uliko, toweka, toweka, toweka. Chomoka, anasema chomoka wewe chini. Chomoka wewe chini. Chomoka jina. Achia nafsi yake. Achia fahamu zake, nasema achia, achia, achia akili yake, achia. Achia kwa jina Yesu. Achia kwa jina Yesu. Achia, nasema. Ila takataka toka na takataka zako na kuchoma kwa moto sasa. Na kuchoma kwa moto na kuunganisha na moto na kuunganisha na moto. Hivyo hivyo toka. Toka kwa jina. Pepo kwa jina Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kila maagano, kila maagano, kila takataka zote zilizopata misingi kwenye nafsi yake huyu mtoto, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, by power, by force, by power, by force. Moto, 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 moto. Mtu chini matata unayemkalisha chini mahali unayemkalisha, nasema achia nafsi yake na kupiga kwa moto, nasema achia nafsi yake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Msimamishe huyu. Moja operation ya damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu hiyo, damu ya moto, moto, moto. Kila madhabahu zinazomtumikisha huyu mtoto. Chomoka, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka. Risa kandara bakoria, ripa kondoro shika, risa kandara bakondoro shika, yata moka taya. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, nasema kwa jina la Yesu, achia nafsi Baba, katika jina la Yesu anazoendelea. Kila maagano haya, kila majini, kila majini, kila majini, kila majini, mapepo mabaya, majini.
Kwenye magumu wewe ndiwe Ebeneza, Ebeneza. Kwenye magonjwa umekuwa Ebeneza, Ebeneza. Tunasema wewe, wewe, wewe. Oh, Yesu wewe, wewe Ebeneza. Hebu twende wote namna hii, namna hii, hey. Hapo kama una furaha na shangwe kwa Bwana, unaweza mpigia Yesu vigelegele na shangwe kwa Bwana. Hey, hey. Ongeza juu zaidi, moja, mbili, twende, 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 twende. Haleluya. Ehe, ehe. Twende tena.
Cheza wote namna hii.
Baba yangu baba, nakuita baba, baba yangu baba, kweli baba, nakutegemea baba, unipiganie mimi adui wananiwinda, unipiganie mimi adui wananiwinda, wanataka kunimeza. Wamejipanga kila kona, wanataka kunidhuru, wanatamani tukionana niwe nakosa uhuru. Hata nifanye jambo jema, sina wa kunishukuru. Wangemiliki amani yangu, ningelipia ushuru. Asante Mungu, umenipenda ukanipa uhuru. Furaha yangu ninaipenda, sitishwi na majungu. Ninakushukuru Mungu, wewe hauna mafungu. Ukitaka kubariki hauzuiwi na mtu. Ninakushukuru Mungu, wewe hauna mafungu. Ukitaka kubariki hauzuiwi na mtu. Nakutegemea Baba, unipiganie mimi Baba, adui wananiwinda Baba, wanataka kunimeza Nakutegemea Baba, unipiganie mimi Adui wananiwinda wanataka kunimeza. Wengine wakubwa kuliko mimi ila hawajiamini, wanatumia kila njia ili nianguke chini. Hiki kibali ulichonipa kinawatoa ulimi, hawatamani hata kuona ninatangaza Injili. Nipe ulinzi kama Daudi, nilinde kama Yabesi, unibariki kama Sulemani ili wakome ubishi. Nipe maono kama Yusufu, niwapunguze uzushi, wakinitupa mashimoni niibukie bungeni. Niwe kama Danieli kwenye shimo la simba, nisiungue kwenye moto kama vijana watatu. Nipe magari mengi mengi ili niwape lifti, nipe viwanja na majumba ili wanilipe kodi, nipe na pesa nyingi nyingi niwakopeshe wazushi, wakinikopa wasipo.
Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki mchungaji pamoja na wachungaji ambao mmekuwa pamoja. Najua mtapata nafasi ya kusalimia. Lakini walezi wetu wa Tayomi mkoa wa Tanga, tuanza na mratibu ambaye yupo leo, mwingine alikuwepo katibu mkuu ameshaondoka. Tunawashukuru sana. Najua mtapata nafasi ya kusalimia mratibu na mratibu msaidizi. Mungu awabariki sana. Pekee pia niwashukuru wachungaji ambao tumeambatana mchungaji kutoka nyumbani ambaye ni mlezi wetu. Wakati wa kuongea atazungumza na ninyi, lakini Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, wote wana umuhimu, niwashukuru makutano wote mliotenga muda wenu mkasema tuzisikilize habari njema. Mungu awabariki sana. Tunawatakia kila la heri, muendelee kumshika Yesu, msimwache, muendelee kuokoka zaidi. Nyewe mnaonisikia mkiwa huko nyumbani, sauti hii najua inafika. Mkiwa na wagonjwa msiwapeleke kwa waganga, mlete kwa mganga mkuu ambaye ni Yesu. Yeye atamponya na atakuwa huru kweli kweli. Baada ya kuzungumza hayo, Sisi tunaanza safari kesho, endelea kutuombea. Tunaamini Mungu bado yuko pamoja nasi. Mbaki salama na Mungu awabariki sana. Amen. Baada ya hapo nimkaribishe mratibu msaidizi, ataendelea na ratiba zinazofuata za utambulisho wa watumishi. Mungu awabariki sana. Wanakasfeta, mnaweza mkawaaga watu wa Mungu kwa kuwapungia mkono. Mwenye kuweza kupiga kigeregere apige kwa mbali, mwenye uwezo kupiga shangwe ashangilie. Mungu
Yesu, wape neema wanapokwenda kumaliza e Bwana injili hii, wape neema ya kufanya maamuzi ya mwisho e Bwana, wakupokee, kila ulimi ukakiri na kila goti itapigwe. E Baba, siku ya Bwana ikawe ni siku ambayo kila mmoja asikie ndani ya moyo wake ya kwamba siko tayari watu hao waondoke kabla sijapokea kila ambacho Jehova ameleta kwa ajili yangu. Wape neema e Bwana, wakapokee Jehova e Bwana. Ni siku ya mwisho, ni tonge la mwisho, kila mmoja moyoni mwake asikie kusema ya kwamba sitakubali, lazima na mimi leo nifanye maamuzi kwa haki. Baba, mpe neema na mtu wako anapokwenda kunena, e Bwana, hekima yako na maarifa yako ikapate kusimama, maana imeandikwa utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa. Kwa damu ya Yesu, achilia utukufu, achilia ujasiri, achilia nguvu, achilia hekima, achilia maarifa, na ile nguvu inayozidi nguvu zote itakwenda kutembea ili kumalizia mahali ambako Bwana pamesalia, na yule shetani ambaye alikuwa hajakata roho atakwenda kumalizika kabisa katika siku leo. Mungu, naachilia neema yako juu yake. E Mungu kamsimamie, e Mungu kamwongoze, e Mungu kampe nguvu, akasimame na kutiisha kila falme, kila mamlaka, kila nguvu za giza zikapate kunyamaza. Ninakubariki Jehova kwa sababu upo na utatenda katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nikusalimie kwa jina la Yesu. Na mimi pia namshukuru Mungu kuwepo eneo hili la Kerenge, kitongoji nimeambiwa kinaitwa Lusanga. Namshukuru Mungu kuwepo eneo hili. Nishukuru pia watumishi wa Mungu ambao wako hapa, mwenyekiti wa makanisa ya Kipentecost na kamati yake yote, uongozi wa wanafunzi au Tayomi. Naomba niseme Mungu awabariki sana. Mimi ni mtoto wa Juma. Baba yangu anaitwa Juma. Nimesikia watu wengi walikuwa wanajitambulisha hapa, fulani Abdalla, fulani. Jina langu ninaitwa Eliudi. Mimi ndio mlezi wa timu hii.
Amina baba.
Wamenikamatia wakaniambia tunaenda wote. Na kama ningehubiri mapema ningewatoroka, lakini wamenizuia kabisa wakaniweka mwishoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba pia niwashukuru watu wa eneo hili waliotoka maeneo tofauti tofauti. Nimesikia kuna maeneo yanaitwa Makaburini, ila wanasema wenyewe kwamba tumebadilisha hilo jina, kwamba hilo eneo linaitwa Makimbilio. Kuna eneo linaitwa Mapangoni, na hilo nalo mungelibadilisha hilo lisiitwe Mapangoni tena. Maeneo yote yote ambayo nimeyasikia, naomba nitoe shukurani zangu, niwashukuru wote. Mungu awabariki sana. Na eneo la Lusanga ile ambalo limekuwa ndio eneo enyeji kwetu, tumekaa kwa utulivu kabisa, tumetembea hapa bila tatizo, tumekula vyakula vya maeneo haya. Mungu awabariki sana. Mwangalie mwenzako hapo, mwambie watu wa Arusha wanasema ninyi ni watu wa maana sana.
Mwambie tena wewe ni mtu wa maana sana. Mwambie tena wewe ni mtu wa maana sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mimi ni mchungaji. Kwa hiyo nahubiriwa na mchungaji, alafu nina familia. Nina mke. Nina watoto. Mke, imani yetu sisi ni mke mmoja. Ila watoto ni kadri unavyoweza. Mungu akikupa 10 sawa. Mungu akikupa 5 sawa. Lakini mimi nina mke, nimeoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa itanyesha. Itanyesha kabisa na baraka za mavuno zitakuwepo katika jina la Yesu aliye hai. Kitabu cha Luka Mtakatifu nitasoma pale, nitahubiri kwa muda mfupi na hapo tutakuwa tumeagana. Luka Mtakatifu sura ya 8 nitasoma mstari wa 26. Biblia inasema hivi: wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye alishuka pwani. Alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala kukaa nyumbani, ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Fungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu ya yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi walimuingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani. Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia, nalo kundi likatelemka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani wakafa maji. Wachungaji walipoona lililotokea walikimbia, wakaeleza habari mjini na mavueni. Watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mtu aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza jinsi alivyoponywa yule aliyepagawa na pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nimependa nisome hapa, alafu usije ukafikiri sijasoma andiko. Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo ninataka nizungumze na wewe kuhusu urejesho. Urejesho. Nini maana ya urejesho? Urejesho ni kukifanya kitu kilichoharibika unakirudisha kwenye hali yake ya mwanzo. Unakiumba upya au kinajengwa upya, kinatengenezwa upya, kinarudi katika hali yake ya kawaida ambayo ilikuwa mwanzoni. Sasa jioni ya leo ninataka nizungumze kifupi juu ya neno hili urejesho. Kwa nini nimeleta neno hili urejesho? Habari tuliyoisoma hapa, tunasoma habari ya mtu mmoja ambayo Biblia imemweleza. Yeye alikuwa na tatizo lililomkuta. Biblia imeeleza moja kwa moja alikuwa amepagawa na mapepo. Baada ya kupagawa na mapepo akawa kichaa. Alipoingiwa na ukichaa, ukisoma pale, ndugu zake walitafuta namna warudishe maisha yake, wayaweke katika hali yake ya kawaida. Na ndio maana ukisoma pale Walitumia vifaa. Ukisoma pale walitumia vifaa vya kuhakikisha wanamweka sawa ndugu yao yule ambaye alikuwa anaishi makaburini. Walitumia kamba kufunga, lakini jamaa huyu kamba zile hazikuweza kumfunga. Wakatumia minyororo, minyororo pia huyu jamaa alikata ile minyororo. Wakatumia pingu. Pingu ni kitu ambacho askari anakiamini sana. Pingu, askari anaamini pingu akiweka kwenye mikono ya mtu hatoki wala hawezi kukata. Lakini Biblia inaeleza huyu kichaa alikata zile pingu. Namna zote walizotumia hazikuweza kumweka sawa huyu mtu. Zote walizotumia, gharama walizokuwa wanatumia kuhakikisha ndugu yao yuko mahali salama, anarejea katika hali yake njema, lakini hakurejea. Matokeo yake Biblia imeeleza hivi, mwisho huyu jamaa akaondoka nyumbani akaenda kukaa makaburini, eneo wasikoishi watu wazima, eneo wanakoishi watu waliokufa. Yeye ndio akapelekwa kule na majini, akakaa kule makaburini miaka mingi, akakaa kule akipiga kelele. Biblia inaeleza usiku kucha, akifanya mateso ya aina yote. Biblia inasema alikuwa anajikatakata kwa mawe. Majini huwa yanakula damu. Mwanadamu anapovaliwa na majini, maisha yake yameharibika, afya yake lazima iharibike, ufahamu wake lazima uharibike, chochote kwenye maisha yake lazima kiharibike, asionekane kama mwanadamu tena. Sasa sijui wale wanafurahia majini sijui wana akili gani? Majini sio wadudu wa kukaa nayo. Narudia tena, majini sio wadudu wa kukaa nayo. Narudia tena, majini sio vitu ambavyo unatakiwa ukae navyo. Mapepo yanapoingia katikati ya mwanadamu, yanaondoa utu, yanapanda kitu kingine, yanamuondoa mwanadamu kwenye uhalisi wake, yanapanda kitu kingine katikati ya maisha yake, yanaondoa afya yako, yanapanda mateso ndani ya mwili wa mwanadamu, yanaondoa afya na akili yako, yanapanda kitu kingine. Sasa huyu mwanaume huyu yalipoingia yakamwondoa ufahamu, akawa kichaa. Ndugu zake wakatafuta msaada. Hivi vyote ambavyo vimefanyika, kumfunga pingu, kufunga minyororo, kuhakikisha wanafungia ndani ya nyumba, walikuwa wanatafuta ndugu yao akae katika hali salama.
Hana raha, ametengwa na jamii, ametengwa na maisha yake, ametengwa na ndoa yake, ametengwa na uhusiano. Siku anasikia mkuu wa urejesho anapita, anaitwa Yesu. Mama akasema, leo Wayahudi sifuati sheria zao, leo naziacha sheria zao. Maana ilikuwa sheria, akitembea akielekea kwa watu wamekusanyika hivi, anaambiwa unatakiwa useme mimi ni najisi, tangaza ili watu wasikae karibu na wewe. Yule mama siku hiyo akasema, leo sitangazi, nimesikia mwana wa Mungu aliye hai anapita hapa. Yule mama akasema, nguo zake amejifunika, amepinda, amechoka, miaka mingi ameteseka. Ukisoma pale, mama alitumia dawa zote, alitafuta uganga kila mahali, alitafuta atibiwa, hakupatikana aliyeweza kumtibu. Akasema, naingia kimya kimya, nagusa tu vazi la Yesu, nikigusa tu vazi la Yesu mimi nageuka kimya kimya, nitakuwa nimepona. Akaanza kupenyeza kupenyeza kupenyeza. Siku akasema, sisemi leo, sifuati sheria za dini.
Wakati anaingia mama watu, anaingia anaingia anaingia, anafika,
akusema na Yesu, akasema na vazi,
akashika vazi la Yesu. Sijui alichokisema akijaandikwa.
Alipogusa yule mama, Biblia inasema alipogusa tu vazi la Yesu, Yesu
Anajitambua. Narudia tena, hiki sijui ni Kiswahili kigumu. Yesu anajitambua. Kama nilivyokuambia, uchawi una nguvu ambayo mwanadamu hawezi kuiona. Yesu ana nguvu isiyofichwa chochote. Alipogusa yule mama tek, amegeuka hivi, anaondoka kimya kimya. Alipoondoka, Biblia inasema msiba wake ule ulikuwa ni msiba, msiba uliomtesa. Msiba gani umekufanya umelia kwenye maisha yako? Msiba, yeye aligusa tu, alipogusa damu ikakatika. Damu ilipokatika akaanza kuondoka kimya kimya. Yesu anasema kuna mtu amenigusa, ili kijulikane. Jioni ya leo mguse Yesu, msiba wako unaondoka kabisa. Umelia kwenye maisha yako dada, umelia kwenye maisha yako huna raha, umelia kwenye uchumi wako huna raha, umelia kwenye maisha yako huna raha. Jioni hii ya leo Yesu aondoe msiba wako. Yesu akutoe huko makaburini. Yesu arejeshe maisha yako yaliyoharibika. Okoka mwanadamu, kimbilia kwa Yesu pale ulipo katika jina la Yesu aliye hai. Tulia pale mkutano, tulia mama, usiondoke. Tulia kwa jina la Yesu. Nasema tulia, usiondoke. Nataka tuombe pamoja. Niwaombe hao waliokaa pale kwenye ukuta. Ingieni hapa nyuma kwa yule dada anayeimba, mkae. Huu anga wa eneo hili kazi zake zimeharibika. Nasema watu wa eneo hili pokeeni kufunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Anga lenu limewekwa huru kwa jina la Yesu aliye hai. Anga lenu limeponywa kwa jina la Yesu aliye hai. Hawa watumishi waliotoka Arusha, nasema wameleta unabii katikati ya maisha yako. Anga hili limeponywa kwa jina la Yesu aliye hai. Elisha, Biblia inamweleza alifika eneo lililokuwa linazaa mapoza, akatamka, akaweka alama. Leo nasema tena, mwenye nguvu amekuona leo. Mwenye nguvu amekuona mwanamke uliyefukiwa kaburini. Wewe mwanamke uliyewekwa kaburini, mwenye nguvu amekuona. Toka huko kaburini kwa jina la Yesu aliye hai. Akili iliyofungwa na wachawi leo, Yesu amekuona pale, akutoe pale. Nasema mwenye nguvu amekuona, kuweka huru kwa jina la Yesu aliye hai. Mwenye nguvu ameona maisha yako, akuweka huru kwa jina la Yesu aliye hai. Msiba wako leo ni mwisho. Wa kwanza, inua mkono wako pale ulipo. Nataka niombe na wewe wa kwanza. Wewe unasema nimechoshwa na haya mateso, nataka Yesu aniokoe. Inua mkono wako pale ulipo. Nataka niombe na wewe. Inua mkono wako. Inua mkono wako kabisa juu, mimi nataka niuone. Alafu mhudumu atasimama kwa huyo aliyeinua mkono pale. Simama nyuma ya hao walioinua mikono. Inua mkono wako, nataka niombe. Hata kama amekaa kule ng'ambo ya pili, inua mkono wako pale kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na leo Mungu anakomboa maisha yako. Usimwekee mkono, nimesema simama karibu naye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hawa watu ni wa muhimu kabisa. Yesu anawahitaji kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, nimekuhitaji, ushuke uokoe watu hawa jioni ya leo katika jina la Yesu. Nasema aliyeinua mkono, mtu asimame pale. Simama, wakaka wale ni watu wazima kabisa, wanajitambua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka nikuombee pale ulipo. Huyo sasa ni rafiki yako aliyesimama karibu na wewe. Naomba mkutano wote pamoja na hawa walioinua mikono, tamka maneno haya, sema Bwana Yesu kwa sauti yako. Rudia tena kwa sauti, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, nimetambua ya kuwa mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba Yesu unisamehe dhambi zote nilizotenda kwa kujua na kutokujua. Yesu, naomba unisamehe. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu niokoe. Sema kwa sauti, Yesu niokoe. Nitenge na haya mateso, nitenge na uchawi, nitenge na mapepo, nitenge na vifo. Maana tulikuwa tunavuruga, tunawapoteza. Njoo tembea wewe uliyeinua mkono wako. Sogea, usiogope. Tunaomba na wewe hapa. Sogea.
Wote walionyosha mikono kwanza wana akili. Sogeni hapo. Njoo mama, umeinua mkono, njoo. Usiogope mtu, unaogopa mtu wakati maisha yako ni yako mwenyewe. Naomba hudumu, tengeni, simameni hapo nyuma. Simameni hapo nyuma kwanza kabla. Sasa naomba mkutano wote njooni hapa nyuma ya hao watu. Kaeni. Rudisha hicho kichwa cha huyu binti. Rudisha hicho kichwa, rudishe. Rudisha hicho kichwa, ninarudia. Rudisha hicho kichwa chake. Rudisha ufahamu wote, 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 wote. Rudisha na ndoa yake. Maana umeiba na ndoa wewe pepo. Achia ndoa ya huyo binti, achia, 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 nimesema. Achia mara moja nakuamuru kwa jina la Yesu. Roho zote za giza tokeni hapa, nimewaamuru. Mapepo yaliyoshikilia ndoa ya huyo dada, achia ndoa, achia, achia, achia mapepo yaliyoshika ndoa mengi hapa. Roho za kichawi mahaba, ondokeni hapa. Na waamuru kwa moto, achia. Nataka niguse kichwa cha huyo dada kwa jina la Yesu. Hicho kichwa cha huyo binti. Wewe pepo, rudisha hicho kichwa. Ninakuamuru rudisha, rudisha, ondoa hili giza hapa. Ondoa hili giza. Ninakuamuru ondoa. Ondoa, nimekunyang'anya ubinti. Nimekunyang'anya maisha yake. Nimekunyang'anya, ondoa giza kwenye uso wake. Nimeachilia moto kwa jina la Yesu. Toka, achia. Toka kwa moto. Na kuamuru toka. Na kuamuru toka kwa moto. Na kuamuru toka, achia kichwa. Achia ufahamu wa binti, rudisha ndoa yake. Rudisha maisha na kumfungua leo. Nafungua kila eneo, nafungua. Na kuamuru toka moto. Naunganisha moto kwenye maisha yake. Moto. Moto kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema kemea hizo roho za giza ziondoke hapa, mapepo, roho za kichawi ondoka hapa. Nasema kemea nyoka wanafanya kazi kwenye maisha ya watu hawa. Nyoka, nyoka, nyoka mahali uliko, uwanja wote moto tembee. Nasema moto kila mahali, ardhi iwe moto kila mahali, ardhi iwe moto nasema, hii ardhi iwe moto nasema, hii ardhi kila mahali moto, hii ardhi moto nasema moto, moto nasema moto, hii ardhi iwe moto kila mahali ulikosimama wewe pepo. Nasema nimekufunga pumzi pale, anguka, anguka, anguka ulikofungwa na kufunga pumzi kuanzia dakika hii. Nimekufunga pale ulipo kwenye viwanja hivi, nimekufunga moto, moto tembee juu yako, moto unasema moto, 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 na amuru moto kila kona, na amuru moto mkutano katika jina la Yesu. Za giza zilizokaa hapa, nimesema inua mkono wako pale ulipo. Umefungwa kwenye maisha yako, hujielewi, unateseka, huoni maisha yako. Nasema leo uwekwe huru katika jina la Yesu. Mapepo yaliyochimbiwa kwa mawe, mapepo yaliyoingia kwa kusomewa vitabu, mapepo yaliyoingia kusomewa vitabu, na amuru vitabu hivyo vichome moto, na amuru viungue, viungue hivyo vitabu. Maandishi yaliyotamkwa yakaingia kwako, na yang'oa kwa moto kwa jina la Yesu, na yang'oa hayo maandishi kwa moto, na yang'oa kwa moto, na yang'oa hayo maandishi kwa moto, na yang'oa alama za kichawi, uganga na damu iliyotamkwa juu yako leo, naamuru kwa jina la Yesu. Nafungua fahamu za watoto wao, nafungua maisha yao. Yesu, achilia neema juu ya watu wao katika jina la Yesu, kwa damu.
Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mkuu. Kama unavyoona nguvu za Mungu zinazidi kutembea kwa viwango vya hali ya juu sana. Mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikiliza. Mwenye akili na atambue. Mwenye akili na amkimbilie huyu Yesu. Ukikaa sana unategemea wanadamu, mwisho wa siku yakikushinda yakikuzidi, sijui utaambulia nini. Mkimbilie Yesu kama una akili timamu, nakwambia Yesu anaweza, Yesu anaokoa. Tunawashukuru wote kwa kazi nzuri, kwa kazi njema, kwa namna ya pekee ambavyo mmekuwa na mwitikio mzuri sana. Kwa kweli watu wa Tanga tunawapenda. Watu wa Tanga tunawapenda sana sana, na tutazidi kuwa pamoja nanyi. Mratibu, kama una neno la kusema, basi nikuombe sasa, kama bado unasikia kuna hali fulani unajisikia haiko sawa sawa, huduma bado inaendelea. Utasogea hapo karibu na watakuhudumia vizuri sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ukiendelea kushangaa kama hivyo, Mungu naye anazidi kukushangaa na kukuangalia na kukupenda zaidi. Haya yote yanapatikana kwa Yesu, hayapatikani sehemu nyingine yoyote, si kwa mganga wa kienyeji wala kwa mganga wa jadi Wala kwa mchawi, wala kwa nani, wala kwa mzee maarufu kijijini, bali anapatikana kwa Yesu pekee. Kwa hiyo wewe kama bado unahitaji kuombewa, labda umechelewa, umekuta mkutano ndo kama hivyo, unaweza ukasogea hapa mbele, tutakupa maelekezo na Bwana atakufungua. Yesu Kristo mtenda miujiza huko mahali hapa. Nina mchungaji mwenyeji kama yupo aje aseme utaratibu wake namna atakavyoendelea kuwahudumia kuanzia siku ya kesho, tukishirikiana pia kwa pamoja katika ulimwengu wa roho. Mchungaji mwenyeji tafadhali, naomba kama uko karibu, basi kuanzia kesho, kuanzia saa 10 na kuendelea kutakuwa na semina. Kwa kama una shida, una tatizo lolote ambalo linakusumbua, karibia katika hivi viwanja, usogee mahali hapa, utasaidika kabisa na Mungu atakubariki. Kwa majina naitwa Pius Daniel Sedeki, ni mwinjilisti. Kwa kweli tunashukuru sana kwa namna pekee ambavyo mmetubariki. Kwa kweli tunajisikia amani, mwitikio huo ni mkubwa sana. Na Yesu Kristo kama nilivyosema, lengo lake na kusudi lake sio kwamba mwanadamu aangamie ama aishi katika mateso, bali ni kuhakikisha mwanadamu anaishi vizuri kabisa sawa sawa bila matatizo ya aina yoyote. So kimbilia Bwana Yesu, atakuponya, atakuokoa. Hebu nyoosha mkono wako namna hii sasa nikuombee. Wakati huo nikiendelea kunema, njoo labda kama unahitaji kuombewa, kufanyiwa huduma, lakini kwa habari ya sinema, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nyoosha mkono namna hii nikuombee, ili kwamba kama unarudi nyumbani urudi na amani ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunasema asante kwa namna pekee ambavyo umeonekana katika viwanja hivi, katika huu mji. Yesu Kristo, watu hawa ni wastaarabu sana na wamekupenda sana. Ninakuombe Mungu wa uzima usiwapungukie kamwe, ukawaangazie nuru yako katika giza popote pale wanakopita. E Mungu mfalme wa ajabu, ukawaonekanie Baba, katika jina lenye nguvu. Tunaendelea kukataa nguvu za giza na roho za mapepo na mikataba yote ya kuzimu katika mji wote mzima, katika jina la Yesu Kristo. Mateso yote ya kila namna tunayakataa katika jina lipitalo majina yote, sio jana, sio leo, wala sio kesho, siku zote za maisha yao. E Bwana mfalme wa amani, ukazidi kuangazia nuru yako, wingu lako likazidi kutanda katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa uzima. Waingiapo shambani, waendapo mjini, warudipo, katika jina la Yesu Kristo, ulimwengu wote Bwana mfalme wa amani wanainama na kusujudu mbele zako kwamba wewe ndiye mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, ukawe Simba wa Yuda katika mji. Yesu Kristo Mungu wa uzima, tunasema asante kwa uwepo wako na nguvu zako Bwana. Mipaka yote tunaizuia, wachawi wote waliokimbia, hata kama wakirudi, warudi kuokoka, sio kufanya uchawi wao, warudi kuokoka, sio kufanya uganga wao, kwa jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Hakuna kimbilio, kimbilio ni kwa Yesu pekee, haijalishi na nguvu namna gani. Hapa ni mwisho, ni komesha. Mbingu na nchi vyote ni mali ya Bwana, na hakika hakuna chochote kile kilicho cha mwovu Ibilisi. Tunakataa, tunakataa, tunakataa. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo, mipaka yote tunazuia. Hakuna uchawi kufanya kazi, hakuna hilizi kufanya kazi, hakuna ngome yoyote ya kuzimu, hakuna bendera yoyote ambayo ni ya kuzimu kupeperushwa katika jina la Yesu Kristo. Mji umepinduliwa kwa damu ya mwana-kondoo. Tuna implement Yesu Kristo Mungu wa uzima. Ufalme wako na udumu milele mahali hapa, ufalme wako na udumu milele mahali hapa. Watu wako wasiteseke tena, hakuna kuteseka tena, hakuna kuhangaika tena, hakuna kuteseka tena. Nuru tumeiona, tuendelee kuketi katika nuru, ni katika jina lako Yesu Kristo Mungu wa uzima. Watu hawa e Bwana, ninawabariki kwa jina lako lipitalo majina yote, wadogo kwa wakubwa, katika jina la Yesu Kristo Mungu wa rehema, uketie mahali pa juu palipoinuka. Asante sana kwa pendo lako. Ni mengi yamehubiriwa, na hii mbegu ambayo Bwana imepandwa ndani ya hao watu, wawe wadogo kwa wakubwa, Ebeneza Yesu Kristo, ikaweke mizizi kwenda hata kilindini, ikaweke mizizi na kumea na ikazae matunda yaliyo mema. Tunabariki vizazi vyote, kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na kuendelea. Hakuna umiliki tena wa shetani katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Ibilisi tumemnyakua kila kitu, hana lolote tena, hajabakiwa na chochote tena. Atafute makazi mengine ya kwenda, na sio sehemu ya kawaida. Aende kama ni baharini, kama ni kuzimu, ama kama anaenda kuishi chooni, sawa, hakuna shida, lakini mateso kwa watu wa Mungu mwiko katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi ya Bwana aseme amen, yenye ushindi kabisa, shangwe na vigelegele. Tumshangilie Bwana Yesu Kristo kwa makofi, shangwe na vigelegele. Sema amen. Mbarikiwe sana.